Miezi 9 ni michache, lakini pia ni mingi sana. Ni michache kwa wewe hapo ambaye labda unafikiria kufanya kitu fulani. Pengine unaweza ukaona ukipewa muda wa miezi 9 ni michache. Lakini kwa mama mjamzito ambaye amebeba kiumbe tumboni ambacho kinamuendesha kweli kweli, ni miezi mingi sana kwa upande wake. Lakini pia kwa ndugu yetu Mavokali, yeye pia miezi 9 anaweza akasema ni michache, lakini pia ni mingi sana. Ila ndani ya miezi hiyo 9 amevuna watazamaji milioni 30 plus kule mtandaoni, kwenye platform ya YouTube. Yes, watazamaji milioni 30 sio mchezo mdogo ujue. Mavokali ni moja kati ya wasanii ambao walipata mafanikio makubwa sana, au niseme wamepata mafanikio makubwa sana kwenye muziki kwa mwaka 2023 kutokea nchini kwetu Tanzania. Na yeye amefanikiwa kutoa hit song ambayo imetikisa dunia nzima. Nazungumzia Commando au wengi wanaifahamu kama Mapopo, ambayo niseme watu wengi wameikubali sana. Huko mitandaoni utakuwa ni shahidi jinsi gani Commando au Mapopo imefanya vizuri. Sasa kwa miezi 9 tu Mavokali amefanikiwa kutazamwa na watu zaidi ya milioni 30 kwenye mtandao wa YouTube peke yake. Hii ni ishara nzuri sana kwenye muziki wake, na sasa hivi naweza nikasema amekuwa ni mtu ambaye anahitajika sana kwa mashabiki kwa sababu amejitahidi kutoa ngoma nyingine hapo katikati ambazo pengine na yeye alikuwa anatamani zifanye zaidi ya Mapopo, lakini okay, Commando, when I say Mapopo I mean Commando, alikuwa anatamani zifanye vizuri zaidi ya Commando, lakini Commando inabaki pale kama alama kuu ya kwenye muziki wake. Na sasa hivi kwa mwaka 2023 tunamtaja kama moja kati ya wasanii ambao wame take over na ngoma moja tu, yani wamefanya vizuri na ngoma moja tu, ambapo Commando au Mapopo yeye ndo inakuwa icon kwenye muziki wake. Kwa mwaka huu 2023 amefanikiwa kufanya kolabo na msanii pekee Tanzania ambaye ana tuzo ya BET, namzungumzia Rayvanny Chui. Hii ni mara baada ya kukoshwa na Commando au niseme Mapopo ambayo yeye mwenyewe alilidhia kufanya kolabo na ndugu yetu Mavokali, ambapo aliamua kufanya remix ya hiyo hiyo Commando na akahusika humo ndani, akaweka sauti yake na wakatoa remix ya Mapopo ambayo pia ilijitahidi kufanya vizuri. Julai hii Mavokali ameahidi kuachia wimbo wake mpya ambapo ameuita Coco, I think. Na akasema kabisa na challenge yake kashaitangaza, lakini swali moja kubwa na la msingi ni je, hiyo ngoma yake mpya ambayo anataka kutoa itakuwa na ubora wa Commando, lakini pia itafungua njia zaidi ya Commando ilivyofanya, au itafikia level za Commando? Hilo ndo swali la muhimu sasa hivi kulifanya. Lakini pia yeye mwenyewe, kama unakumbuka juzi kati hapo, baada ya Diamond kusema kwamba Julai ndo ataanza kuachia magoma yake kama mvua ya mawe hivi, Mavokali akaja na utani wake bana, akasema kama kuna msanii yeyote anajiamini basi aachie ngoma mwezi Julai, kwa sababu mimi naenda kuachia kitu alafu unanijua mwenzako kwenda viral ni kitu changu cha kawaida. So yeah, tunatarajia kuona hiyo ngoma mpya ya Mavokali, lakini je, itavuka kile ambacho alikipata kwenye ngoma yake ya Commando au Mapopo? We are here. We are here just to stay. So we are here. Tutaona na tutakuja kuambizana hapa. Lolote ulilonalo, drop your comment there. Mimi naitwa Serafina Jerry, Yasmini Bintu Jerry, na nilikuwa na Webline Computers. Bye bye.